Yaani hamna timu ambayo itakayotufikia sisi, tutakuwa juu, tuko pointi 10 juu, tutachukua ubingwa.
Karibu sana kwenye Sports Countdown, Sports Stories kali sana zinazotrend hivi sasa kuanzia namba 6, 5, 4, 3, 2 na hatimaye namba 1. Tofauti na countdown zingine zote ni kwamba kila tarakimu inahusiana moja kwa moja na sports story husika, iwe ni nzuri, mbaya au wastani. Kikubwa ni kwamba sisi huwa hatubagui wala hatuchagui aina ya mchezo, ni sisi tu tunafanya hivyo, wengine wote sorry. Aliandaa na atakayesoma Sports Stories leo si mwingine ni Hassan Chema. Hassan, vipi?
Poa hivi Evans.
Oho.
Ulishawahi kucheza mpira wa miguu?
Ndio.
Ah, okay.
Midfield.
Kuna timu ya taifa inatafuta wachezaji wenye
Oya, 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 oya. Hiyo wake nini?
Mimi sijakataa, kuna timu ya taifa inatafuta wachezaji wenye kuanzia miaka 45 kwenda mbele.
Bwege sana.
Hebu twende kazi.
6.
Ni jumla ya nchi za Afrika Mashariki zitakazoshiriki mashindano ya maveterani kwa wachezaji wa zamani wa ligi kuu. Balozi wa Tanzania nchini Indonesia, makocha Moshe Tembele amekutana na wachezaji wa Umsota waliopo kambini Jakarta wakijiandaa na mashindano ya maveterani itakayofanyika Oktoba Nairobi, sambamba na siku ya kimataifa ya wazee. Mwenyekiti wa Umsota Faza Lusozi amewataka wadau kuunga mkono maandalizi hayo, akisisitiza mchango wote unathaminiwa, lengo likiwa kukuza na kuenzi wakongwe.
Safi.
5.
Ni hatua ya English Open ya mchezo wa snooker aliyoishia mchezaji wa kimataifa Judd Trump baada ya kufungwa 4-3 na Elliot Slessor katika raundi ya tano ya English Open. Slessor alikuwa na mchezo bora zaidi kuliko Judd. Wakati huo huo, bingwa wa snooker Masters Shaun Murphy amefungwa 4-3 na Jackson Page, na Zhou Yuelong ametinga robo fainali baada ya kumfunga Barry Hawkins kwa 4-2.
4.
Ni timu zinazoshiriki mashindano ya kimataifa kutoka nchini Tanzania zimeendelea na maandalizi yake ya michuano ya kimataifa ya CAF msimu huu. Yanga Sports Club leo wanacheza mchezo wao wa kwanza dhidi ya Wiliete Sports Club ya nchini Angola kwenye uwanja wa Estadio 11 de Novembro saa 12 jioni. Simba Sports Club nao wameshawasili Botswana kwa ajili ya kuwavaa Gaborone United Jumamosi, yani kesho saa 2 usiku. Wakati huo huo, Azam FC ipo Juba, Sudan Kusini kuwakabili El Merreikh Bentiu katika kombe la shirikisho Afrika, huku Singida Black Stars wakiendelea na mazoezi huko nchini Rwanda, Kigali, wakijiandaa kuwavaa Rayon Sports Septemba 20.
3.
Ni wiki zilizopita tangu fainali ya CHAN 2024 imalizike pale Kenya, lakini mapya yameibuka baada ya msanii wa kizazi kipya Bongo Fleva kutoka nchini Tanzania Zuchu kuibua malalamiko dhidi ya shirikisho la soka Afrika CAF na waandaji wa michuano ya CHAN hiyo kufuatia kutolipwa malipo yake baada ya kutumbuiza kwenye fainali zilizofanyika Nairobi Agosti 30 mwaka huu. Kupitia barua ya wazi aliyoandika, Zuchu amesema licha ya juhudi za timu yake kuwasiliana mara kwa mara na LEAP Creative Agency pamoja na mkurugenzi mtendaji wake Roshan Soomarshun, hakuna hatua zilizochukuliwa. Ameeleza kuwa vigezo vya malipo vilivyotumwa vilikuwa feki na visivyothibitishwa. Zuchu amesema kuwa alitoa onyesho la maana akighairi baadhi ya show kubwa kufanya hivyo, anataka malipo yake yafanywe mara moja.
Mimi naona ni safi kabisa alivyofanyiwa.
Nani sasa?
Zuchu.
Kwa nini? What do you mean?
Amekula nauli za watu wengi sana. Na yeye nauli yake iliwe.
Yaani hiyo ni kupitia ule wimbo wake. Kwa nini uko hivyo? Yaani kuna watu jamani.
2.
Ni idadi ya maafisa wa shirikisho la soka Rwanda FERWAFA, katibu mkuu Adolf Kalisa na Eric Tuyisenge wamekamatwa na RIB wakituhumiwa kwa makosa ya ufisadi, ubadhirifu, utakatishaji fedha na kutumia nyaraka ghushi kwenye michezo. Uchunguzi huo umefanyika kwa ushirikiano na polisi wa kitaifa ambapo faili la Kalisa tayari limepelekwa upande wa mashtaka. Kwa sasa maafisa hao wanashikiliwa katika vituo vya polisi vya Remera na Kicukiro mjini Kigali wakisubiri hatua za ziada za kisheria zifanyike.
Na sasa 1.
Ni rais wa kamati ya mchezo wa CB Tuesi Dandi anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa mchezo wa mpira wa meza kwa watu wenye ulemavu. Mafunzo hayo yatafanyika kuanzia leo hadi Septemba 25 katika ukumbi wa uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Programu hii imeandaliwa na taasisi ya World Para Sports kwa kushirikiana na chama cha mpira wa meza Tanzania TTTA. Mkurugenzi wa taasisi hiyo Moses Mahila amesema maandalizi yote yamekamilika, huku kocha wa kimataifa Miani Abzo Ali akitarajiwa kutoa mafunzo hayo.
Na hizo ndiyo stori sita kali za mchezo siku ya leo, na mimi nilikuwa Hassan Chema.
Ngoja kwanza, hiyo issue ya ni nzuri kwanza hiyo story kuhusiana na watu wenye ulemavu kucheza mpira wa meza. Mimi nazungumzia pool table, sio? Au snooker?
Ni snooker hiyo.
Snooker? Ah, table tennis.
Table tennis, table tennis, table tennis, yeah.
Table tennis. Table tennis, kwenye issue ya height ya meza ni kwamba kuna adjusting inafanyika au viti vile au ni sijaelewa. Maana najua ile height ni muhimu sana.
Yeah, sasa kama ni mpaka umeamua kucheza, maana yake ni kwamba kutakuwa na adjustment ya meza ama kiti.
Ngoja tuingie mtandaoni @MjiniFM kwenye Instagram pale na YouTube tupate kuangalia wanachezaje chezaje. Lakini kwenye issue ya story ya Zuchu jamani, ulikuwa ni utani. Maana hapa unajua utani mwingine unaweza kaanza ukafokewa kabisa mtandaoni ukazima data kwamba no comments, no comments, no comments disabled. Ilikuwa ni utani tu jamani. Huyo mtu kama kweli unataka mtu kama Zuchu umnyime hela yake, atakutungia wimbo.
Lakini bado ni haki, anaweza akawashtaki kabisa.
Mpaka sasa hivi nakwambia hiyo hela kama haijalipwa ndani ya weekend hii mtashangaa sana.
Kwa sababu kwanza amekuwa mstaarabu sana, very diplomatic kwa kutumia timu yake kuweza kufuatilia kwanza. Hakukurupuka.
Alafu kumbe haiko peke yake. Ameshare kwamba wewe vipi nimelipwa? Hata sisi tulilipwa, hata nyinyi hamjalipwa. Ngoja kwanza.
Aya. Kwa hivyo tunaharibu matamasha sasa.
Jamani, acheni utapeli bwana. Lipeni hela watu bwana.
Sport Countdown.